Afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala lautayanna malan wa walada attala'a alghaiba am ittakhadha inda Allahi ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda wattakhadhu min duni Allahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alayhim didda alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum adda yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda arrahmani 'ahda wa qalu ittakhadha arrahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawma al-qiyamati farda innal ladhina amanu wa 'amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda allahumma ij'alna minhum amin. Fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tundhira bihi qauman ludda wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza. Hivyo ndivyo suratu Maryam inavyohitimisha mambo yake. Aya ni nyingi kwa kweli, tutatizama tunavyoweza kushuka nazo. Kama kuna maeneo tunaweza kuongeza kasi kwa ari mpya na nguvu mpya, tutafanya hivyo, kwa kuwa labda yatakuwa yameshaeleweka. Lakini kama hatuna sababu za kuongeza kasi, basi tutakapofika ndo tutakapotua, si lazima tuzimalize zote. Afaraaita 77 Maryam hiyo. Je, umeona? Kuna ile araaita na afa raaita. Sasa hii fa hapa inaongeza maana. Fa tunaitafsiri basi. Je, basi umeona? Afa raaita. Ingekuwa hakuna fe, tungeweza kusema yale yale araaita, je umeona? Si kosa kubwa kusema araaita, je afaraaita, je umeona, ukaitafsiri kama araaita. Lakini ukisema hivyo utakuwa kama umepunja kidogo ile fe, ukuitendea nini haki. Kwa hivyo unasema je basi umeona? Afa raaita, je basi umeona? Niliwahi kusema na narudia maneno haya, wakongwe waliotafsiri Qur'ani kwa Kiswahili, wale wazee wa zamani walikuwa wanafundishana tafsiri ile ya neno kwa neno. Kuna maeneo wamefanikiwa zaidi kuliko sisi tunaopendelea tafsiri za maelezo. Kuna baadhi ya mambo kama humu wao wanasema afaraaita, je basi umeona, kwa sababu wao wanataka kila neno lililowekwa walitafsiri. Sisi wa sasa mabingwa kutoa maelezo kuliko wao, manake wao nao walikuwa wanaogopa kutoa maelezo, wanaona kutoa maelezo kama utatoa kichwani mwako hivi. Kwa hivyo wanabaki pale afaraaita, je basi umeona, alladhi, yule ambaye kwamba dhahiri kafara bi ayatina. Basi wanakwenda namna hiyo tu, wana mazuri yao, lakini wana maeneo wamepunja. Na sisi siku hizi unalikuta jitu hodari kwa kutoa maelezo, lakini kukidhi mahitaji ya kila neno lililomo ndani ya Qur'ani anashindwa pia. Kwa hivyo wakati mwingine tuchukue baadhi ya mazuri ya waliotangulia na baadhi ya mazuri waliokuja sasa, ili tutengeneze kitu kizuri zaidi kilichochukua huku na huku na huku. Afaraaita, je basi umeona, allazi, yule ambaye kafara bi ayatina, kazikufuru aya zetu. Na kuona huku si kuona kwa macho, kuona kwa mazingatio. Je basi umezingatia juu ya habari za mtu alizokufuru aya zetu akazikanusha, hataki kuziamini? Na tumesema katika Qur'ani neno aya na ayatina linachukua maana ya aya za Qur'ani, linachukua kwa maana ya miujiza na linachukua kwa maana ya matukio makubwa ya uendeshaji wa ulimwengu. Sasa itategemea mtiririko wa mazungumzo unakwenda katika nini. Hapa inaonekana wazi wazi ni zile zile aya za Qur'ani. Amezikufuru aya zetu za Qur'ani, hazitaki. Akiambiwa Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na toeni katika kile ambacho Mwenyezi Mungu kakufanyeni wawakilishi tu ndani yake, kwa sababu mmiliki wa kweli wa ulimwengu ni Mwenyezi Mungu, kila kilichomo ni chake. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, na sisi wenyewe ni wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kwa hivyo sisi ni mali yake na vitu vyote ni mali yake. Sasa akisema toeni katika vile ambavyo amekufanyeni wawakilishi wake tu hapa duniani, tusiwe wagumu. Na amri ya kutoa haisemi toa umalize mali yote, inasema toa usaidie, lakini na wewe ubaki na mali na wewe uweze kuitumia mali yako kuzalisha faida nyingine. Haijakwambia utoe kwa maana utoe mali yote ukakae uwe maskini. Na si swala la mali tu, na wakati vile vile, kwamba toa wakati wako mwingine kwa ajili ya kusikiliza darasa, kufanya ibada. Huambiwi wakati wako wote ukasome madarasa tu, wakati wako wote ukafanya ibada tu, ubakie na wakati wa kufanya mambo mengine. Je, basi umemuona yule ambaye kazikanusha aya zetu? Waqala, na akasema, la utayanna, kweli hakika nitapewa malan wa walada, mali na watoto, itakavyokuwa popote vile mimi nitapewa mali na watoto tu. Kama vile anampangia Mungu cha kufanya, nitapewa tu mimi. Ndio ile tafsiri ya Wakongwe wanaishia hapo, la utayanna, kwa hakika nitapewa malan wa walada, mali na watoto, basi hawaongezi maelezo. Sasa sisi tunaongeza maelezo, yani kwa vyovyote vile itakavyokuwa, haya mambo lazima nipewe, Mungu atake asitake, mimi atanipa tu. Sasa hiyo ni kufuru, sababu unampangia Mungu cha kutoa na wewe unaona akupe mali tu na watoto. Kwani kukupa umaskini na kukunyima watoto hawezi? Sasa unampangia kukufanya wewe ni mtumishi wa wengine, unabeba mawe na nini, ndio riziki yako unapata, hawezi. Mpaka iwe lazima akupe wewe mali na watoto. Kumuomba kitu chengine na kulazimisha kitu chingine. Ya Rabbi, nipe mali na watoto, si kosa kama unaomba mali, na yote ni mitihani, hiari yako umeomba mtihani huo. Kuna mtu mmoja asema bora niombe mali kuliko kuwa maskini. Yote ni mitihani, umaskini mtihani na utajiri mtihani, lakini bora nipate mtihani wa utajiri kuliko kupata mtihani wa umaskini. Anapanga yeye. Hajui kama Mwenyezi Mungu naye kapanga yake, na anakuona wewe jinsi ulivyo na unastahili kupewa nini. Basi la utayanna malan, kweli hakika nitapewa mali wa walada na watoto. Ingawa hapa kaileta mufrad mtoto, lakini tunaitafsiri watoto. Nitapewa mali na mtoto, yani nitapewa mali na watoto, kwa sababu mtu anayejigamba kutaka kitu haombi kitu kimoja. Nitapewa mali na nitapewa watoto. Tutatafsiri kwa jamu, ingawa imekuja katika mufradi. Mwenye itqan fi ulumil Qurani anayasema hayupo hapa Usama leo, tumetoka kuzungumza asubuhi hiyo kwamba kuna vitu vingine ndo vinaelezwa kibingwa. Malan wa walada, mali na mtoto. Haombi mtoto mmoja huyu, huyu naomba watoto wengi. Kwa hivyo akazungumzia ile jinsi ya mali na jinsi ya watoto. Kama ilivyokuwa katika mali, haombi mali moja, anaomba mali nyingi. Hakusema la utayana amwalan wa aulada. Amwal ndio mali nyingi, yeye kasema malan wa walada, lakini manake nitapewa mali nyingi na watoto wengi, ndio madhumuni yake, kwa sababu anajigamba. Mwenyezi Mungu anamnyonyoa. Kiswahili cha zamani kumnyonyoa manake sasa anamsema ili ajulikane jinsi alivyo na udhaifu wake. Anasema attala alghaiba, je, kaichungulia ghaibu huyu mpaka aseme mimi nitapewa tu mali na watoto? Kwani kenda kachungulia kule kwenye mipango ya Mungu katika kuwapa watu na kuwanyima mpaka aseme maneno haya? Umenifahamu vizuri hapo? Kwa nini ajiamini kusema la utayanna malan wa walada, nitapewa mimi mali na mitoto noitaka? Nani kakwambia lazima iwe hivyo? Atala alghaiba, je, kaichungulia ghaibu? Maneno ya vijana, kapiga chabo kwenye mipango ya Mungu. Hakuchungulia mipango ya Mungu, mipango ya Mungu siri. Hii inakuwepo kama vile kwa mfano kwenye serikali. Serikali inapanga bajeti ya mwaka, matumizi yake, Ile bajeti kabla haijafikishwa kwenye bunge au baraza la wawakilishi kwa kwetu sisi, inaanza kwenye baraza la mawaziri, na mwanzo inaanza huku huku kwenye wizara ya mipango na mambo ya fedha, kwamba fulani, wizara fulani, idara fulani itapewa kitu fulani na kitu fulani, mwaka huu tumewapangia kiasi fulani wafanye jambo fulani na fulani. Lakini mwanzo zinakuwa siri zile, kabla hazijapita kwenye vikao mpaka zikaja zake kule mbele kwenye baraza la wawakilishi. Sasa kuna mtu anakuwa yuko kwenye wizara husika ya mipango ya fedha, anakuwa keshalichungulia, anaweza kumuita mwenzake au akamfuata, bwana, safari pesa zinakuja kwenu kule, jipange vizuri. So ittala alghaiba, kaichungulia nini? Kaichungulia ile siri. Sasa huyu anaosema atapewa mali na watoto anazichungulia siri za Mwenyezi Mungu, kwani bajeti ya Mungu yeye anaijua na mipango yake? Atala alghaiba. Je, hiyo hamza tulisifami isifami inkari hii kwamba anakemewa huyu asifanye hivyo, kaichungulia kwani yeye ghaibu? Amittakhadha inda Allahi ahada, au amechukua kwa Mwenyezi Mungu ahadi kwamba Mungu lazima amfanyie hivyo. Kuna ahadi Mungu katoa kwa lazima atampa yeye. Kwa hizi ni ahadi za mgombea, tumkumbushe. Na kwenye siasa zipo hizo, anaweza kuja mbunge akaahidi hapa nitachimba kisima, alafu baadaye mwaka mzima ukapita hajapita hata kusema chochote, anafuatwa. Mzee, unakumbuka pale mkutano wako tarehe fulani uliwaahidi wananchi utachimba kisima, wanakusubiri. Kwa sababu ikatoa ahadi. Kwani huyu Mwenyezi Mungu katoa ahadi kuwa atampa mtu mali na watoto alafu akumbushwe? Kasahau. Hamna habari hizo, msilete mambo ya kibinadamu hapa. Haya ni mambo ya Mungu. Atala alghaiba, je, kaichungulia ghaibu? Amitakhadha inda Allahi ahada, au amechukua kwa Mwenyezi Mungu ahadi? Bila shaka hakuichungulia ghaibu wala hajachukua kwa Mwenyezi Mungu nini? Ahadi. Ndio inaitwa istifham inkari, kwamba hapa anaambiwa hakufanya hivyo. Ni sawa sawa na kusema matala alghaiba wa mattakhadha inda Allahi ahada, hajaichungulia ghaibu wala hajafanya kwa Mwenyezi Mungu ahadi yoyote. Kwa hivyo asijisemee mambo ya la utayanna malan wa walada. Hizo binadamu anafika mahala anatamba mpaka anamsemea Mwenyezi Mungu jambo ambalo hastahili kulisema. Kalla, na neno hili linatumika kama nilivyosema la ukali, tofauti na kusema la. Ukisema kalla, sio hivyo kamwe, hapana, limekuwa la ukali zaidi hili neno kalla. Kwa sio hivyo anavyofikiri, mawazo mabovu kabisa. Sanaktubu ma yakulu, tutayaandika anayoyasema. Na Mwenyezi Mungu kazi aliyowapa malaika ni zake. Kwa hivyo anasema sanaktubu, tutayaandika, ingawa watakaoandika ni malaika, sio yeye. Ni sawa sawa kwa kaja kiongozi ana wasaidizi wake na nini, mnasema mabasi mzee bwana, haya tunaomba yaandikwe, haya tunayaandika. Lakini anasema tunayaandika wakati wanaoandika ni wale wasaidizi wake, kwa sababu yeye ndo ambaye anazungumza na watu pale. Kwa hivyo sanaktubu, tutayaandika ma yakulu, anayoyasema haya, la utayanna malan wala, na majigambo yake tutayaandika. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamrefushia yeye katika adhabu kitambo kirefu. Tutamrefushia kitambo kwenye adhabu, yani tutamwadhibu kwa muda mrefu huyu kwa maneno yake haya anayoyasema. Itakuwa sababu yeye kuzidi kuadhibiwa kwa muda mrefu. Na mara nyingi adhabu hapa ni ya kiyama, kwa sababu kasema sanaktubu, tutaandika, halafu wanamudu lahu min aladhabi madda, na tutamrefushia katika adhabu muda mrefu. Tutamrefushia katika adhabu muda, atakaa kwa muda mrefu kwenye adhabu. Na hii wengine wanaweza kuileta duniani kwamba tutaendelea kumtesa kwa kumnyima hiyo mali na watoto. Wengine wanaipeleka akhera, tutamweka muda mrefu huko wapi? Motoni. Na ndio inavyoelekea zaidi, kwa sababu ile sin sanaktubu, Na tutamrefushia katika adhabu muda. Wanarithuhu ma yakulu, na tutayahifadhi anayoyasema. Wanarithuhu, na tutayahifadhi ma yakulu, anayoyasema. Waratha yarithu inakuja kwa maana ya kupokea na kuhifadhi na kurithi mali. Hapa makusudi yake tutayahifadhi, yani tutayaweka mpaka yeye atakapokufa, atakapofufuka, tutamwambia unakumbuka ulisema haya na haya. Imekuwa muwafaka kusema wanarithuhu, na tutayarithi. Manake mtu akishakufa kitu chake kinafanyaje? Sio kinarithiwa, na huyu atakufa alafu yatahifadhiwa ajaoneshwa siku ya kiyama. Ndio maana akasema wanarithuhu, Ma yaqulu, na tutahifadhi anayoyasema, tutayarithi, manake tutayaweka baadaye kufa. Kwa hivyo nasaba ikhtiyar kalimati narithu, imelingana kabisa kuchagua neno tutayarithi, manake tutayahifadhi au tutayaweka, kwa sababu atakufa alafu atafufuka, ataoneshwa yale anayoyasema. Wayatina farda, na atatujia mpweke, atatufika mpweke, yani atakuja peke yake, hana yoyote anayeambatana naye, hana mali, hana watu, peke yake. Kwanza huko siku ya Kiyama ndio kabisa, nani atakaye kueskoti huko? Naitwa na Mungu huko kutajiwa madhambi yangu, twenzetu unieskoti, nani atakuja? Si kila mtu ana nafsi yake ndugu yangu, akueskoti wewe vipi? Ikiwa nyote mko kituo cha polisi mmeitwa na askari, hebu nipeleke. Nikupeleke wapi? Mimi mwenyewe nimeitwa hapa, nasubiri kesi yangu, tena nakupeleka wapi? Sasa kila mtu atakuwa na kesi yake, hakuna kueskoti. So wayatina, na atatujia, atatufika farda peke yake, without escort, hana escort ya mwingine yote, hana kufuata na mtu. Rabbi nafsi, rabbi nafsi, yauma yafillu almar'u min wa ummihi, kila mtu atamkimbia siku hiyo, kila mmoja atabaki nafsi nafsi nafsi. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mmetujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Kwa kila mtu ni peke yake, kwa sababu ile ni nafsi inayojitegemea, hata pacha hawatokwenda pamoja. Wayatina farda, atatujia mpweke akiwa peke yake. Watakadhu min dunillahi, na wamefanya dhidi ya Mwenyezi Mungu alihatan, viabudiwa. Mimi naviita viabudiwa, sisemi waabudiwa, na wadogosha. Tasghiri nafanya hiyo ya Kiswahili, ingawa Kiarabu ni alihatan, waabudiwa tu, lakini mimi naiweka viabudiwa katika kukifanya Kiswahili kiwe kizuri kizuri zaidi, lakini unasema waabudiwa vile vile sasa. Na wamefanya viabudiwa, wanaviabudu viduba, anatoa bila lolote. Liyakunu lahum izza, ili wawe kwao nguvu. Izz ni nguvu na izz ni utukufu. Ili wawe kwao nguvu, wanatafuta nguvu kwa vile viabudiwa, wapate nguvu kutoka kwao. Inaweza kuwa vile wapate utukufu, lakini inakuwa tafsiri ya utukufu iko mbali kuliko tafsiri ya nini? Ya nguvu. Walillahi al-izzatu walirasuli, na ni wa Mwenyezi Mungu utukufu na mtume wake, au ni za Mwenyezi Mungu nguvu na mtume wake, yote inaweza kuwa. Lakini hapa mimi natengeneza zaidi kusema ni nguvu kuliko utukufu, kwa sababu kutengeneza waabudiwa si lazima upate utukufu, lakini unaweza kutafuta nguvu ya kuungwa mkono, lakini unaweza pia ukapata utukufu. Kwa hivyo hata ukitafsiri ili wapate utukufu sawa, ili wapate nguvu sawa, inategemea wewe mwenyewe unaelemea kwenye tafsiri ipi. Sikuzuia hapo, ukitumia neno nguvu au ukitumia neno utukufu, chagua lile ambalo unaona linafanana, eh? Na wakati mwingine kwenye tafsiri unaiachia kidogo nafasi, eh? Kalla, sio hivyo. Neno kalla tushalisema kule, na hapa linakuja kukataa kata kata. Sayakfuruna biibadatihim, watakanusha ibada zao. Hivyo viabudiwa vitakuja kukanusha, mlituabudu kwa mawazo yenu, hatukukwambieni sisi. Kama walikuwa watu wema waliokushakufa wakaja wakaabudiwa, watakanusha, waseme kwani sisi tukwambieni mtuabudu, si mlituabudu kwa ujinga wenu? Na kama ni vitu, Mwenyezi Mungu hata vitu mbao, miti ataviuliza, je, nyie mlikuwa na uwezo wa kuambia hao wakuabuduni au kuwakataza? Mungu hukutupa mdomo wala ulimi, hatukuweza kusema wala kufikiri, wamejiamulia wenyewe tu. Kwa hivyo kila kinachoabudiwa iwe ni kitu chenye mazingatio na akili au hakina mazingatio, kitakanusha. Kule Nabii Isa ataulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu miungu miwili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Atasema ma qultu lahum illa ma amartani bi, sijawaambia bwana zaidi ya ulioniamrisha, aniabudullaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi wao Muda nilokaa nao tu. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia mie muda nikaondoka, kunta anta raqiba alaihim, ulikuwa wewe mwenyewe ndo mwangalizi wao, malizana nao. Zaidi ya yule aliyetaka kuabudiwa kama Firauni, yule hawezi kunawa mikono. Yeye alikuwa anataka watu wamwabudu, ananawa vipi sasa? Hawa walikuwa hawajataka watanawa. Sakfuruna biibadatihim, watakanusha ibada zao. Tena basi wayakununa alaihim dhidda, na watakuwa kwao ni kinyume, watakuwa kwao ni kinyume. Dhiddi maanake ni kinyume, yani hawatawaunga mkono. Wachome bwana Mwenyezi Mungu atie motoni hao, ndio wazimu hawa, umetuabudu sisi, kwani sisi tunataka kuabudiwa? Watageuka kuwa maadui zenu. Hatari kweli kweli. Unakwenda kuabudu kitu alafu kile kitu kitakukanusha na halafu kitakuwa dhidi yako, hasa kinataka uadhibiwe. Sisi tulikuwa tunakereka wasituabudu, lakini kwa hatuwezi tu. Mimi nilikuwa kaburini, wanakuja wakiabudu kwenye kaburi langu, watasema mtu, na mie sina namna ya kuwafukuza, ndio nishakufa ya Rabbi. Watie adabu hawa, hawana maana. Itakuwa kile ulichokuwa umekitukuza wewe sio tu kinakukanusha, bali kinakumaliza. Ni sawa sana umeiba, alafu unakwenda unamsaidia mtu msaada, unaambia lakini pesa za wizi hizi. Ukamata na polisi unasema kaja hapa kanambia za wizi. Ah, mimi sikuweza kumrudishia, nimezileta polisi hizi hapa. Si bora akurudishie? Akamwambia kama za wizi sizitaki, nenda zako. Lakini kazichukua alafu kazipeleka polisi. Kwa sababu anakaniletea pesa za wizi fulani bin fulani. Basi ndivyo vinavyoabudiwa vitakavyofanya siku ya kiyama dhidi ya wanaoviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Wayakununa alaihim dhidda, na watakuwa kwao kinyume, wanawapinga, hawakubaliani nao. Mtihani mkubwa. Kama mtu angekuwa anayaelewa mambo haya vizuri duniani, habari za kuabudu kitu kingine ingekuwa ni jambo analoliepuka kupita kiasi. Alam tara, je, hujaona? Na hapa kuona kwa mazingatio, kama tuliposema kule afaraaita, si kuona kwa macho. Inawezekana kwa macho, inawezekana kwa mazingatio, lakini zaidi ni mazingatio, kwa sababu hata ukitazama kwa macho uzingatie. Alam tara, je hujaona, anna, kwamba sisi arsalna shayatina, tumewatuma mashetani, ala alkafirina, kwa makafiri, tauzuhum azza, wanawasukuma kwa nguvu, wanawasukuma kwa nguvu, wanawapelekesha kwa nguvu sana kwenye mambo yao ya ukafiri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akishawaamulia watu kuwamaliza, anawamaliza kwa kweli. Kwa hivyo makafiri anawapelekea mashetani, kasema tumewatuma hasa wawasukume kwa nguvu wakajimalize huko, kwa sababu tangu hapo mwanzo washakuwa watu wabaya na wataki kuongoka. Ngumu kwa kweli. Mwenyezi Mungu anaweza kukupelekesha akakumaliza huko huko. Sisi binadamu tunafanya hivyo. Kwa mfano, kuna jitu linapiga watu, linapanga, linakuja mbio, alafu anakuuliza wewe, kichochoro cha kupita haraka kiko wapi hapa? Kakunyanyua panga. Na watu unaona wale wanakuja, unaambia huko, na unajua kule mbele kuna ukuta. Anakwenda anaona kuna ukuta, anageuka, watu hao washafika. Akipona huyu atakuchukia maisha, atasema huyu ndio alonimaliza akakamatwa mimi. Sasa Mwenyezi Mungu mkisha kupotoka mkaasi, asema mashetani nendeni mkawamalize, wapelekesheni huko huko, wamalizike huko. Hawataki kurudi kwenye mstari. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu anakuwa akishapiga muhuri, khatama ala qulubihim. Ni jambo baya sana. Ni sawa sawa na askari polisi, ikisha kuwa mtu mwizi halafu mjanja hapatikani. Yaani mwizi lakini akikamatwa ushahidi wa yeye kuiba unapotea mahakamani, anarudi anadunda tu mitaani. Sasa yule askari mwisho asema, ah bwana huyu mwacheni, atauliwa na raia. Isofika mahala raia wanachoka. Siku hiyo anaingia mahala kuiba, kumbe alfajiri ishaingia. Yeye alivuta bangi nyingi usiku, akafikiri bado usiku mkubwa. Kumbe wale wanadi sala sala, washaanza falmu'minina sala, asikii chui, kaingia mahala pap, Watu wanakwenda msikitini wanamuona pigwa kwa mawe, anakufulia mbali. Askari wanatoa kauliwa kwa mawe, nani yule mwizi maarufu, wasema watamalizana. Tauzuhum, wanawasukuma kwa nguvu. Fala tajal alaihim, basi usiwafanyie haraka, usipaparike nao. Anaambiwa Mtume sallam na wanaambiwa Waislamu wasipaparike nao. Wakati mwingine makafiri unaona sawa, unakwenda unajimamiza huko. Ndio yale ya kwamba ukimwona mtu anakwenda kuharibikiwa na yeye kesho kwa mkorofi mkaidi, usishindane naye tena, mwache kimpate kipigo, ukupigao ndo ukufunzao. Hao mama zetu wanazo hekima hizi. Wakati mwingine mtoto anakuwa hawezi kutembea, kila kimzuia mkaidi anamwacha, sasa akaanguke huko, kinakwenda baki naanguka, anaanza kulia, wala sikuokote, lia mpaka umalizike, mimi siji kukuokota. Basi mpaka anamaliza kilio, ndo mama anakwenda anamnyanyua, anataka kumfundisha kwamba ukaidi hauna maana, mimi nilikuzuia wewe. Ndo malezi. Lakini ikiwa kidogo kidogo unakwenda kumdaka asije kaanguka na nini, we linakuwa botea. Wakati mwingine lazima kidogo mambo ya mkute kute ndo ajifunze. Fala ta'jal alaihim, basi usiwafanyie haraka. Innama na'uddu lahum adda, hakika si vinginevyo tunawaandalia maandalizi, tunawaandalia maandalizi. Kuna kitu maalum tumewaandalia, na hii ni kejeli, kwa sababu ukiyasema tunawaandalia maandalizi, mtu anaweza kufikiria ni jambo zuri, lakini hawa ni watu wabaya. Ndio kwa mfano mtu kawaida yake kuchelewa skuli, anajifanya mjanja siku zote. Zile shule za vijijini zile na hizi nyingine za nusu ukuta hizi, anachelewa, watu washakuwa assembly, wakianza kuingia madarasani anaparamia dirisha na chupa, anaingia darasani. Siku hiyo kaingia pale, anaona wanafunzi wenzake wanakuja zao kuingia pale, anaingia ambia, hey, kuna zawadi yako kwa mwalimu. Zawadi yangu iko zawadi maalum kule umeandaliwa wewe tu. Maana siku hiyo mwalimu pale assembly kasema, mbona fulani simuoni hapa? Anachelewa, mbona darasani anakuwepo? Anaruka, anapenya kwenye darasa. Basi sawa, nitakutana naye mimi sasa hivi. Anaingia, wameingia darasani, wamekaa. Anaambia vipi? Anambia, kuna zawadi yako kwa mwalimu, utaiona sasa hivi. Sasa hiyo ni kejeli, maana bakora zinakuja. Sasa innama na'uddu lahum, si vinginevyo hakika tunawaandalia wao maandalizi, iko zawadi maalum tumewekea, watashika adabu zao. Lugha za kejeli. Yauma nahshuru almuttaqina, siku tutakapowakusanya wamchao Mwenyezi Mungu, ila rahmani, kwa mwingi wa rehma, wafda, wakiwa wageni waalikwa. Alwafdu manake ni wageni, kama utakumbuka kwenye sira tunabawia, alwufudu ila nabii, ujumbe unaokwenda kwa mtume, wageni kutoka nchi mbali mbali mbali. Na kule akasema yauma nahshuru almuttaqina, ndio hapa ila rahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Kwa hivyo wafda unakuwa ni ugeni, ujumbe rasmi ambao lazima utapokewa, kama vile unaokuja kwa ajili ya kuposa, ule ni wafdi. Na Waarabu wanapotangaza taarifa za habari, kwa mfano rais ameingia, wasema ar-rais wal wafdu al-murafiqu lahu, na ugeni aliofuatana nao au ujumbe aliofuatana na. Kwa hivyo wafdi ni ugeni rasmi, wifada, na mara nyingi inakuwa ndani yake mna karamu, mna chakula, mna nini, kwa sababu kaingia pale mgeni rasmi. Kwa hivyo yauma nahshuru almuttaqina, siku tutakapowakusanya wamchao Mwenyezi Mungu kutoka makaburini, ila rahmani, kwenda kwa Mungu wa rehma, wafda, kwa ugeni kabisa, wamepokewa wageni rasmi, wanakaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Natizama, anayekupa ugeni ni Allah. Tena hapa hakutajwa ila Allahi, ila rahmani, kwa mwingi wa nini? Wa rehma. Kwa hivyo mwingi wa rehma, mwenye neema zote, ndo anaandaa huo ugeni wenu, sio mchezo. Tumevamiana. Kama wewe ukialikwa mahala, rais wa Zanzibar au wa Tanzania akaalikwa nchi tajiri kama vile nchi za Kiarabu au nchi nyingine zote tajiri duniani, kama mgeni rasmi, maandalizi ya huko, atakapolala, chakula atakachokula, gari atakayopanda, sehemu atakazokwenda, si ndio wafdi?
Utatamani ubaki huko huko usiondoke. Unaambia rais, bwana wewe nenda, mimi niache. Wewe rudi kaongoze nchi, mimi niache huku huku kama mambo ni haya. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anayeandaa huo ugeni, sio mchezo. Kutakuwa na raha tupu. Kwa hivyo watu wa peponi watakuwa Mwenyezi Mungu kawaandalia mambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wanasuqul mujrimina, na tutawapeleka wavunje sheria. Saka ya suku, neno la kibara zuri, tutawaswaga. Tutawaswaga wavunje sheria. Kuswaga ni kupeleka mifugo kwenye malisho, kwenye maji, na wakati mwingine kuwarudisha kwenye zizi. Ndio unaswaga. Kaswage mbuzi huko, wapeleke. Haya. Mmoja akachezea bakora, mmoja hivi, swaga, peleka tu. Ndio saka ya soko. Na kwa sababu Waarabu hasa wakati Qur'an inateremka walikuwa wanajua sana mambo ya ufugaji. Kwa hivyo hili neno la nasuqul mujrimina, na tutawaswaga wavunje sheria, na tutawapeleka tu kwa namna yote wavunje sheria, kama unavyopeleka wanyama huko kwenye maji na kwenye malisho. Manake sasa ni dharau, ni adhabu, wamefananishwa na wanyama. Na kwa hivyo peponi kutakuwa watapokewa watu kama ugeni, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira baidin. Kwa peponi kuna raha, mnapelekwa kama wageni rasmi, mnapokewa na malaika, watatalakahumul malaikatu. Lakini huku motoni mnapelekwa kama wanyama tu, peleka sukuma huko, twende. Mwingine kachezea teke, mwingine kachezea mkwaju. Na ukifika kule hakuna anayecheka, malaika kule wote hasira, mpaka yule anaambiwa mkuu wao akitabasamu inatoka moto. Ndio sikio akatabasamu umetoka moto. Hana furaha hata kidogo. Wanasuqul mujrimina, na tutawapeleka wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, ila jahannama, kwenda katika jahannama, wirda, kama kunywa maji, kama vile wanavyopelekwa wanyama kunywa maji. Wirdi maana yake ni kwenda sehemu ya maji, kama ni chemchemu au mto, au hasa zaidi kwenye bwawa au ziwa, unapopelekwa wanyama kunywa maji, na sisi tutawapeleka. Na huko huwa wanapelekwa kwa mikwaju na babakora. Tumefahamiana? Kule kasema wafda kwa wale nani wema, kama vile walivyopokelewa wageni. Lakini hapa wirda kama wanyama wanaopelekwa kwenda kunywa maji katika mto au bwawa. Kuna miteremko humo, kuna kuteleza, ukizubaa bakora. Wirda kama wanapopelekwa wanyama kunywa maji. Ndio ile falamma warada maa Madiana, alipoyaendea maji ya nini? Ya Madiana, kuendea maji. Kwa hivyo watapelekwa kama vile kuendea nini? Kuendea maji. La yamlikuna shafaata, hawamiliki maombezi, hawana nafasi ya kumwombea mtu yoyote wala kuombewa wao, illa isipokuwa man ittakhadha inda rahmani ahada, aliyechukua kwa mwingi wa rehema ahadi, yani huyu ni mtu mwema, ndo atakayepata nafasi ya kuombea. Lakini hawa hawatomiliki maombezi, na wote hawatomiliki maombezi. Hata binadamu wa kawaida hana maombezi mpaka achukue ahadi kwa Mwenyezi Mungu, na waliochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ni mitume tu. Wanazuoni wengi wanasema shafaa ni ya mitume tu, na wako wanaosema, na zimekuja hadithi nyingine ingawa si za mutawatiri zote, kwamba inaweza kuwa baba atapewa nafasi ya kumwombea mwanawe na mtoto anaweza kupewa nafasi ya kumwombea mzazi wake, au mama, hali kadhalika mke na mume. Wako waliosema wameipeleka shafaa watoto wachanga waliokufa, wameitanua shafaa. Lakini kama hujaangalia upande wa hadithi, ukiangalia aya tu, shafaa imebanwa sana. Na nimewahi kusema shafaa ni nini? Shafaa ni kwenda kumuombea mtu, sio wakili. Qul lastu alaikum biwakilin, sema mimi kwenu si wakili. Wakili ni mtu anayeamini kwamba wewe hujafanya kosa, kwa hivyo anakuja anafanyaje? Anakutetea. Shafii ni mtu ambaye anaamini umefanya kosa, lakini anakuja kukuombea. Sikiliza vizuri. Wakili ni mtu anayeamini kuwa hujafanya kosa, anakuja kukutetea. Lakini shafii ni mtu ambaye anaamini umefanya kosa, anakuja kukuombea. Kumbukeni malezi ya zamani. Ukimkosea baba unakwenda kwa mjomba, kwa sababu ndio shemegi.
Alafu mjomba anakuja anasema, msabaha mtoto kafanya kosa, lakini kaja kwangu na mimi mjomba wake lazima nimhurumie, nimekuja kumuombea bwana. Basi kwa heshima yako mwambie asifanye tena kosa hilo, leo simpigi. Siku hizi anakwenda mjomba kuombea, akiondoka unatandikwa mikwaju, hamna cha kuombea eh? Haheshimiki yule mjomba. Lakini nategemea na wewe mwenyewe kama kosa lile umelifanya mara ngapi, umelirudia rudia, inapimwa yote haya. Kwa hivyo Shafii anaamini umekosea, lakini anakuombea. Wakili anaamini huna kosa, anakutetea. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hii shafaa hii hawaimiliki watu wote, sio kila mtu atakuja kumuombea tu mwingine, isipokuwa wale ambao wamechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, ambao aghlabu ni mitume, wanapewa nafasi ya kuombea umma wao. Na ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa baada ya adhana tumuombee Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ati Muhammad alwasila walfadila wadarajata alaliyata rafi'a wab'athu almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad, ili akapata ile nafasi ya kuombea, sio ya kutetea, kwamba watu washakuwa na makosa lakini atasema huyu Arabi namuombea kweli kafanya kosa, lakini ana mazuri yake haya na haya, na Mtume kashataja shafaa yake, kuna watu hawatoipata. Asifikiri mtu atafanya makosa tu halafu asome tu min kana artajo shafaa inda yaumin nushuri, basi itoshe tu min kana artajo shafaa, kwako tunatarajia uombezi, basi akaombewe tu kwa kufunga mikono na huku marashi yanamwangukia, min kana artajo shafaa. Hakuna kosa kusema tunatarajia kutoka kwako maombezi, lakini na wewe ukae kwenye mstari wa kuweza kuombewa. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Uwe kwenye mstari wa kuweza kuombewa. Ni sasa kwamba unapita kituo cha polisi, alafu kuna mtu mmoja anakuita njoo bwana, njoo bwana, hapa na askari wa mkoa. Unafika unauliza nini? Unamjua huyu? Namjua, tumesoma wote. Niombee bwana hapa mimi niachiwe. Haya, anakosa gani? Kakutwa na furushi la bangi kilo 5. Unamwombea? Ukianza bwana mwacheni huyo, ni biashara, anatafuta riziki. Ala, na wewe ndani huwezi kumwombea, ana furushi la bangi kama nalo. Akafanya kosa gani? Nilivuka, akavuka kwenye mataa huyu, lakini taa ya kijani ilikuwa haijawaka. Afande, palikuwa pana gari nyingine zakatisha. Hapa kuwa na gari yote, kaivunja sheria tu. Anamfahamu huyu si mtendaji wa makosa sana, ili imetokea bahati mbaya tu. Bahati yako ustazi kakuombea, basi tuachie chochote. Si unajua askari wetu walivyo, maombezi ya watu wachie hela soda au. Kwa hivyo inategemea lile kosa le min kanartaju shafa. Sasa usifikiri shafaa inakwenda tu katika kila kitu eh? La yamlikuna shafaata, hawamiliki maombezi, illa man ittakhadha inda arrahmani ahada, isipokuwa yule ambaye kachukua kwa mwingi wa rehema ahadi. Halafu Mwenyezi Mungu anaingia kwenye maudhui ya waliokuwa wanakufuru. Waqalu takhadha arrahmanu walada, na walisema amefanya mwingi wa rehema mtoto. Hawa wanakuwa ni watu wa upande wa pili katika dini, wanasema Mungu kafanya nini? Kafanya mtoto. Na nimesema kwamba na wao katika nadharia yao hiyo wanagawika katika makundi mawili, ingawa inaonekana moja ndio linafanya kazi zaidi. Wako wanaosema Mungu amezaa hasa ile asili yake imetoa mtoto, na wako wanaosema hapana, yuko mtu Mungu kampenda sana, kisha kamuingiza katika orodha, akasema huyu mwanangu, kampenda tu. Ni kama vile wewe, kuna mtoto mtaani ana tabia nzuri sana, pengine yatima, sasa basi huyu namchukua namuingiza kwenye familia yangu, atakuwa mwanangu huyu. Watu wote anakuwa umaarufu wake wanafikiri mwanao wa kumzaa, lakini umepanga tu iwe hivyo. Sasa wako wanaozimua wakasema Mungu hana mtoto, tunakubali hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wala yulad, lakini kuna mtu kampenda tu akachagua akasema huyu mwanangu, namuita mwanangu. Na kuna wale wanaosema Mungu kazaa. Sasa wale wanaosema Mungu kazaa ndio wamekufuru zaidi, kwa sababu sasa wamemfananisha Mungu na binadamu, wamepinga mpaka ile lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na katika vitabu vyao imo Mungu wako Bwana wa majeshi hakuzaa wala hakuzaliwa, wanaipinga ile. Lakini angalau wakisema hivi kwamba akamchagua tu, hawajaipinga ile, kwa sababu wanasema ni mtoto wa kupanga tu.
Lakini Qur'ani inasema hata hili nalo Mungu hakufanya. Kwa hivyo sisi Waislamu msimamo wetu ni lam yalid wala yulad wala yattakhidh sahibatan wala walada, wala hakufanya kusema kamchagua huyu. Yote mawili sisi tunakataa. Mmeleta jambo la kioja, mmeleta jambo la kioja, si la kawaida, la fedheha. Kumfanyia Mwenyezi Mungu mtoto, mmekuja na jambo la fedheha, mmeleta jambo la fedheha la kioja baya. Laqad ataitum bi amrin fadhi'in, mmeleta jambo la fedheha kusema Mungu kafanya nini? Kafanya mtoto. Hilo ni tusi. Mungu hahitaji mtoto. Idda inaweza kutafsiriwa kioja au fedheha. Takadu samawatu, zinakaribia mbingu, yatafattarna, kuchimbika, kuchimbika, minhu, kutokana na kauli hiyo, mbingu zinakaribia kuchimbika, kutoboka, wengine watafsiri kupasuka, ndio ile idha samaun fatarat. Yani kama vile mbingu zinasema bora iwe kiyama sasa hivi, uwamalize hawa, hawana adabu kwa kusema haya. Watanshaqu al-ardu, na kupasuka ardhi, watakhiru aljibalu, na kuporomoka majabali, hada vipande vipande, na kuporomoka majabali vipande vipande vipande. Kwa hiyo kauli unayosema, kama mngejua mbingu inapokasirika na ardhi inapokasirika na majabali yanapokasirika, msingesema maneno haya, kwa sababu nyie la tafqahuna tasbihahu, hamjui vipi vinatakasa vitu vile. Kama mngepewa uwezo wa kusikia mbingu inasema nini mnapoyasema haya, ardhi inasema nini, majabali yanasema nini, mngeacha sasa hivi. Ni kama mtu kakaa anakunywa uji alafu anautia makohozi na wewe unaona anaukoroga. Angejua hiyo nafsi yako inapokirika angeacha mara moja, maana unakaribia kutapika sasa ukiyaona yale, lakini kwa sababu huhisi hisia za mwenzako unajifanyia tu mambo unavyotaka. Kwa hivyo na hawa hawahisi mbingu ina hisia gani, hawahisi ardhi ina hisia gani, hawahisi majabali yana hisia gani, wanaendelea tu kutamka maneno mabaya ya fedheha kama hayo. Takadu zinakaribia chupu chupu. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu kusema subirini, subirini, kiyama kipo, nitamalizana nao hawa, na wengine wanaweza kutubu, acheni, vingepasuka pasuka. Takadu samawatu, zinakaribia mbingu, yatafattarna minhu, kuchimbika kutokana na kauli hiyo. Watanshaqu al-ardu, na kupasuka ardhi, watakiru aljibalu, na kuporomoka majabali, hada vipande vipande, kwa kauli hiyo. Andau lirrahmani walada, kwa kudai kuwa mwingi wa rehema ana mtoto. Kasema andau kwa kudai, kasa hayo ni madai, hayana uthibitisho wowote. Andau kwa kudai lirrahmani, kwamba mwingi wa rehema, walada, ana mtoto. Wama yambaghi, na haitakikani, lirrahmani, kwa mwingi wa rehema, an yattakhidha walada, kufanya mtoto. Sikwambii kuzaa, kule kuzaa ndo lam yalid walam yulad. Huku kufanya tu mtoto huyu unamchukua kumfanya mwanangu, haitakikani katika sifa zake, kwa sababu ni udhaifu, na Mwenyezi Mungu si dhaifu, hahitaji msaada wa yoyote. Hao malaika alionao tu wanatosha kumwakilisha katika kila jambo, na binadamu kamfanya kuwa mwakilishi wake katika dunia, amjaribu, atafanya kheri au atafanya shari tena. Alafu akishamfanya mwanawe itakuwa kuna majaribio gani tena hapo? Kwa hivyo haitakikani. Wama yambaghi, na haitakikani, lirrahmani, kwa mwingi wa rehma, an yattakhidha walada, kufanya mtoto. Hili neno ma yambaghi Waarabu wanalitumia mpaka leo. Ma yambaghi laka, haitakikani kwako. Ma yambaghi, haitakikani, manake unafanya kitu sicho. Yambaghi inatakikana, ma yambaghi haitakikani. Ukiondoa ma itakuwa sasa yambaghi laka an, Inatakikana kwako antadhhaba al'an, uende sasa hivi. Ma yambaghi laka an tajlisa huna, haitakikani kwako kukaa hapa. Ukisema ma umekataa, ukiondoa ma umekubalisha na kuonesha kwamba ni jambo muhimu na lazima. Kwa Mungu haitakikani kabisa an yattakhidha walada, kufanya mtoto, seuze kuzaa. In kullu, hakuna yoyote, man fil ardhi aliyemo, man fi samawati aliyemo katika mbingu, wal ardhi na ardhi hii dunia, illa isipokuwa ati rahmani, atamfika mwingi wa rehema, abda, akiwa mtumwa tu, mtumishi tu. In kullu, in bimaana ma kullu, hakuna yoyote, man fi samawati aliyemo katika mbingu, wal ardhi na ardhi, si binadamu, hata malaika, hata majini, hata miti, hata wanyama, hakuna. Sema hii man zaidi inachukua al-aqil, kwa hivyo ataingia binadamu, majini na malaika. Illa isipokuwa ati rahmani abda, watamfika mwingi wa rehma wakiwa watumishi tu. Na hii imekuja mufradi kwa maana ya jamu, kama ile ya kule malan wa walada, tulisoma mali na mtoto tukasema na watoto, na hapa abda itakuwa ni watumishi kwa sababu ni wengi, lakini inajuzu kusema mtumishi kwa sababu tumesema kullu man, kila. Kwa hivyo ukizingatia ile kullu atakuwa kila mmoja, hakuna yoyote aliyeko katika mbingu na ardhi isipokuwa atamfika Mwenyezi Mungu akiwa mtumwa tu, mtumishi wake tu, sio kuwa kapanda mpaka akawa Mungu au akawa malaika. Ndio siku ya Kiyama. Hapa duniani so mtu anaweza akajiita mwana wa Mungu akajiita nini, lakini siku ya Kiyama ndo tutajua. Ni kama vile kusema mimi askari wananiogopa. Ambao vizuri, unaweza ukasema hivyo ukaachwa wewe. Siku umekaa maskani ndio umefika askari wanachukua watu, ndio tutajua kuwa sasa wanakuogopa au hawakuogopa. Umenelewa? Sasa kama wewe unasema ni Mungu na nini, hapa duniani unaweza ukapata mpaka mijinga ikakunga mkono kasi ya kelele, lakini ishafika siku ya Kiyama sasa tutajua kama wewe ulikuwa Mungu kweli au ulikuwa nini, vitabainika vyote. Tumefahamiana? Illa ati rahmani, isipokuwa atamfika Mungu wa rehema abda, akiwa mtumishi tu. Laqad ahsahum, kwa hakika amewakusanya, wa addahum adda, na amewahesabu kwa mahesabu kamili wote wanadamu. Mwenyezi Mungu ana takwimu za kila mtu aliyezaliwa, aliyekufa tumboni, aliyekufa utotoni, aliyekufa uzeeni, aliyekuwa kazaliwa kichaa, aliyekuwa mzima alafu akaugua kichaa, vyote wazima watupu, vyote kisha vihesabu Mwenyezi Mungu viko kwenye kanuni. Binadamu takwimu hii inamshinda. Unajua makadirio ya watu duniani yanakuwa hayana uhakika. Tunahesabiana alafu tunatangaza nchi yetu ina watu milioni 20, milioni 40, milioni ngapi, milioni ngapi, lakini bado accuracy ya hesabu haipo, kwamba uhakika, kwa sababu ile siku ya sensa kuna watu wanazaliwa siku ile na kuna watu wanakufa siku ile. Wewe unamtia kwenye hesabu sasa hivi, unafunga daftari, yeye anakufa, anazikwa asubuhi, kesho asubuhi kuja kuuliza walikuwa wangapi waliokufa, utaambia walikufa 10,000 nchi nzima. Haya, wamepungua hawajapungua? Wewe unafunga hesabu sasa hivi, mwingine anazaliwa, mwingine angalau kazaliwa hospitali kutakuwa na cheti kule, mwingine kazaliwa kichochoroni tu, tayari ngoma imekwisha. Hesabu yako siku ile ile inagoma kwa uhakika. Ndio maana hizi sensa zote zinakuwa ni makadirio tu ya hesabu ya watu, lakini sio uhakika wa hesabu ya nini, ya watu. Na nchi na nchi zinatofautiana. Nchi zilizoendelea sana inakuwa ina nafuu zaidi hesabu yao kuliko nchi ambao maendeleo ni madogo, kwa sababu watu wengi wanazaa hospitali, watu wengi wanaokufa wanakuwa registered, vinaandikwa vile vyeti vya vifo. Kwa hivyo inaingia ile takwimu kwenye kompyuta siku ile ile, leo wamezaliwa wangapi, leo wamekufa wangapi. Sisi kwetu ndio, lakini mpaka ukapate taarifa za hospitali na nini, hakujawa na uhakika mno, na hata hao nao hawajawa na uhakika mno, inakuwa tu mnatofautiana. Ndio maana mataifa ya magharibi mara nyingi hutangaza kuwa sensa za Afrika haziaminiki. Wanasema sensa za Afrika haziaminiki. Mbali sasa majanga, inaweza kuzama meli wakafa watu ghafla, inaweza kuanguka treni wakafa, panaweza kutokea tetemeko la ardhi wakafa ghafla, au mnaweza kukadiria mimba wakazaliwa mapacha badala ya mmoja, Wakaja pacha tatu, pacha nne, hamjawahi kuweka takwimu, kwa hivyo hesabu zinakwenda ovyo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haziendi ovyo hata kidogo. Laqad ahsahum, amewakusanya, wa addahum adda, na amewahesabu kikamilifu. Hakuna kitakachompita mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio aliumba na anajua kila kitu. Wa kulluhum, na wote hao, atihi, watamfika yeye, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, farda, wapweke. Kila mmoja atakwenda peke yake. Na hii nayo ni mufradi, lakini inatafsirika kwa jamu kwa sababu ya kulluhum, watamfika mmoja mmoja, fardan farda, mmoja mmoja mmoja. Ndio anasema siku ya kiyama hakuna mtu atasema hebu ni escort na kwenda kuhesabiwa, na yeye wewe anayeko escort. Hakuna best man kule kama harusini na kwenda kuoa, kavae na wewe jambia lako, funga na kilemba, twende wawili au twende watatu. Kila mtu anakwenda peke yake. So kullu ma ati yawm alqiyamati farda. Na ndio maana ile ya ati rahmani abda nikakwambia siku ya nini? Ya kiyama, kwa sababu na hii ina qualify kwamba itakuwa ni siku ya kiyama. Innal ladhina, hakika wale ambao amanu wa amilu salihati, wameamini na kutenda mambo mema yenye maslahi kwao na kwa wenzao, na dini imekubali, sayajalu lahumur rahmanu wudda, atawafanyia mwingi wa rehma mapenzi, watapendana wale ambao amanu wa amilu salihati. Wudda inatokana na mawadda, na mawadda ni mapenzi yaliokuwa hayana kitu kingine katikati, mnapendana kwa imani tu. Ndio wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hata ile ndoa kuna kipindi na mapenzi ya kawaida, lakini alafu mnafika mahala mnakuwa watu wazima, mshazoeana, yanabaki mawadda tu, kwa sababu ukirudi pengine betri zako hata hazina chaji, unarudi betri down, mama watoto anakuambia vipi, unaambia leo mambo magumu leo, na kuna mtu kanichafua huko, nitarajia pesa kulipa, basi hata kile haijatulia, basi tulale mume wangu mpaka asubuhi. Mara alfajiri betri inaanza kuchaji, sema umekuja kidogo umeme. Lakini mnaishi kwa mawadda, sio haya mahaba. Mahaba yanakuwa moto moto moto, mawadda yanakuwa tena sasa ni mazoea na nini, Hakuna kitu kingine kinachoweka isipokuwa nyewe mnapendana tu kwa dhati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale walioamini na kutenda mema, sayajalu lahumur rahman wudda, Mwenyezi Mungu atawafanyia mapenzi ya dhati, wapendane kiimani, si kwa jambo jingine lolote hapo baina yao, kwamba labda kuna pesa, kuna kazi, kuna cheo. Je, hili ni duniani au akhera? Kwa mtiririko inaonekana huko akhera, lakini kwa mantiki hata duniani ikiwa wameamini vizuri na kutenda mema watapendana bila kuwa na chochote kati yao. Fa innama yasarnahu bilisanika, basi kwa hakika si vinginevyo, yasarnahu, tumeiwepesisha hii Qur'ani, bilisanika, kwa lugha yako. Tumesema lisan inatumika katika maana ya kwanza ulimi, na maana ya pili nini? Lugha. Na hii duniani kote. Mwingereza kwamba hey you watch your tongue. Eh bwana we chunga ulimi wako. Usio unakaa unautizama hivi kama kengeza. Manake tahadhari na unayoyasema. Ulimi wako si mzuri. Manake nini? Husemi maneno mazuri. Sio ukatafuta mswaki ukawa unausugua ulimi. Na wale watu wa tarabu ya zamani hapa Zanzibar, Lidanda na wajua, waliimba nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana na mengineo sisemi, tulo tukifanyiana ni mageni kwangu mimi sijapata kuyaona. Ndio nikinukuu hivyo asema unaona shehe ananukuu tarabu. Najua na hicho wanaweza kukata kipande hicho wakaenda wakatoa, msikilize shekhe anaponukuu tarabu. Sisi tunasema inna mina shairi la hikma, hakika katika ushairi imo hekima. Vijana walifikiri nyama zetu za ulimi manake kulala denda. Mambo ya sasa. Zamani haikuwa mambo ya kula denda, yalikuwa hayapo enzi zile. Ilikuwa na maana maneno mazuri tunayopeana ndio nyama zetu za mpe nyama za ulimi.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anakaa na mke wake na alikuwa jeuri sana. Akashauriwa na rafiki zake na watu wazima, mpe sana nyama za ulimi. Akawa akenda bucha ananunua manyama ya ulimi anampelekea. Kama ameamua kupe sana nyama za ulimi, akaambiwa sio nyama za ulimi hizo, maneno mazuri. Fa innama, hakika si vinginevyo, yassarnahu, tumeiwepesisha bilisanika, kwa ulimi wako, yani kwa lugha yako, uweze kuifahamu kwa lugha yako. Kama Mtume salamu angeteremshiwa Qur'ani kwa lugha nyingine ingekuwa kazi, kwa sababu afahamu yeye kwanza, alafu ndo afahamishe watu. Sasa ingekuwa yeye mwenyewe haifahamu, akatafute mtu mwingine kwanza wa kumtafsiria, alafu ndo afahamishe watu, ingekuwa kazi ngumu. Tumeiwepesisha kwa ulimi wako, yani kwa lugha. Litubashira bihi almuttaqina, ili wape bishara kwa Qur'ani hii wamchao Mwenyezi Mungu, kwamba mkiwa wacha Mungu na mkaendelea na ucha Mungu mpaka mkafa, habari zenu nzuri huko mnakokwenda. Hongereni sana. Litubashira bihi, wape bishara, wape hongera, wape matumaini kwa hii Qur'ani, almuttaqina, wamchao Mwenyezi Mungu. Takwa, na tumeshasema mara nyingi, takwa ndio cheti, certificate, tiketi, kitambulisho cha kuingia peponi. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina, na itapambwa pepo au itakaribishwa pepo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Mathalul jannati allati wu'idal muttaquna, mfano wa pepo ambao umeahidiwa nani? Wacha Mungu. Kwa hivyo ili uingie peponi lazima uwe na takwa. Na takwa tuliisema ina daraja za msingi tatu, zinaweza kufika hata 9, lakini za msingi tatu, ya kiwango cha chini, cha kati na cha juu. Kiwango cha chini angalau uache yaliyokatazwa na ufanye yaliyoamrishwa, uache ya haramu utimize wajibu angalau. Daraja ya katikati uache ya haramu na makruhu utimize ya wajibu na ya sunna mandubu. Alafu daraja la juu kabisa uache ya haramu na makruhu utimize wajibu na sunna, na uwe na tahadhari hata katika vya halali ukiona vitakutoa kwenye mstari. Hilo ni daraja kubwa zaidi la ucha Mungu. Wara unapanyongo baadhi ya mambo japokuwa ni halali, lakini unajiweka pembeni nayo kwa sababu unaogopa yasije kukutoa kwenye nini, kwenye mstari. Na ufanye yale ya ziada kama vile masala ya usiku na nini, kusoma tasbihi, na unafanya za ziada, ndio unaongeza sasa daraja la ucha Mungu. Basi anasema litubashira bil muttaqina watundhira bihi, na uonye kwa hii Qur'ani qauman ludda, watu sugu. Watu sugu, uwaonye kwa hii Qur'ani watu sugu. Sugu tunapata suguru, wengine wanaita sugu kwenye miguu humu, kwenye mikono, kama unafanya kazi za sulba, unakaa sana kitako, unafanya weusi, lile ndo sugu au suguru, kwamba pale sasa maumivu yake ni magumu pale. Hata daktari akitaka kudunga sindano akiliona sugu ile anageuka, anakwenda upande mwingine ulikuwa hauna nini, hauna sugu. Hata miti inakuwa na masugu wakati mwingine, wanyama wanakuwa na masugu au masuguru wengine. Kwa hivyo watu sugu, yani watu ambao kila unalowaambia hawaelewi, hawafahamu, wakorofi, sugu, wagumu. Lakini we vile vile uwaonye kwa hii Qur'an. Usifikiri mawaidha wanaambiwa watu wema tu, na wabaya pia waambiwe, wakorofi pia waambiwe. Usimkatie mtu tamaa. Idhhab ila firauna innahu tagha. Kuna sehemu akamwambia la'allahu yatadhakkaru, au anaweza akajikumbusha jambo au akaogopa kitu, nenda kamwambie. Na kuna mtu sugu kuliko Firauni katika historia ya dini, lakini kaambiwa mwendee. Kwa hivyo hata watu sugu nao uwaambie. Kwanza kutakuwa na faida ya wewe kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukapata thawabu kwa hao hao watu sugu. Na mimi naona watu wa tablighi wanajitahidi sana kuwaendea watu mbalimbali na kuwalingania, ingawa siku hizi imeanza kubadilika, wambaki wale wale wanaofanya tablighi ya kule Mombasa na Wahindi wale, kwamba wanatoka jaula, wanapita mitaani, wanakuta watu wamekaa vijiweni, hata kama wanavuta bangi, wanaambia leo hapa baada ya asiri kutakuwa na maneno ya dini. Lakini mimi sisali, wewe njoo tu kwa baraka za dua utapata mafanikio. Watu sugu wale, na imesaidia. Kuna wengine wameingia misikitini kwa dawa zile zile, ingawa tu wakati mwingine nao tunachukua mataputapu, alafu mnaanza kumfundisha sifa sita, anaanza kusimama kusema, kesho kutwa anapiga kilemba cha mkia na yeye kesha kuwa shekhe.
Hajapita kwenye njia zile za kusoma. Lakini afadhali bora uwe na tatizo akiwa yumo ndani ya ibada kuliko kuwa na tatizo akiwa nje ya nini? Ya ibada. Kuna nafuu, hatupondi kabisa. Ni afadhali mtu ambaye anajifanya anatoa mawaidha hana elimu, lakini angalau anaswali, anashirikiana na Waislamu wenzake, kuliko jitu ambalo limesoma alafu limekaa nje huko alifanya ibada. Sana nafuu yake naye yule. Lakini ndio kuna kazi nyingine sasa ya kumweka sawa. Mwenyezi Mungu anasema wakama ahlakna, na wangapi tumeangamiza kablahum, kabla yao. Kamu hii inaitwa kam khabaria, sio kam istifhamia. Haulizi, anatoa taarifa. Kam iko kam khabaria na kam istifhamia. Kama unasema watu wangapi mimi nimewasomesha, sio maana yake unataka upewe idadi 10,000. Maana yake unasema ni watu wengi niliowafahamisha. Sawa, kama halakna, na wangapi tumewaangamiza, yani ni wengi tulioangamiza, kablahum, kabla yao, min karnin, katika karne mbalimbali, katika karne mbalimbali. Karne sisi tunatafsiri miaka 100, lakini wengine karne wanasema ni kizazi, generation. Kizazi kile tangu kazaliwa mpaka kafa, wastani wa umri wake. Kwa hivyo inawezekana miaka 100 ikatoa vizazi viwili pia, lakini kwa vyovyote vile inatafsirika karne. Hal tuhissu minhum min ahadin, je, unahisi miongoni mwao kuna yoyote katika tulioangamiza? Yani kama sasa hivi mfano watu wa Misri waulize, mnahisi kama Firauni yupo? Kisha kwenda. Mnahisi Namrudhi yupo? Kisha kwenda. Mnahisi Hitler, waulize watu wa Ujerumani, yupo? Kisha kwenda. Tuwaulize watu wa Italy, mnafikiri Mussolini yupo? Tuwaulize watu wa Spain, mnafikiri Francis Tito bado yupo? Francisco Tito. Waulize watu wa Iraki tu, mnahisi Saddam Hussein bado mnaye? Waulize watu wa Iran, mnahisi Shah bado yupo? Au waulize watu wa Tanzania, bado mnadhani Nyerere yuko hai? Hal tuhissu minhum min ahadin, je, unahisi miongoni mwao yoyote bado yupo? Au tasma'u lahum rikza, au unasikia kwao mchakato, au tunatafsiri nyatu nyatu. Unasikia kwao nyatu nyatu, ile miguu wanapita cha nyatu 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 nyatu, wakinyatuka unazisikia zile nyatu nyatu zao, mchakato wao, milio ya viatu vyao unasikia. Washakwenda, wameshasaulika, hawatajwi tena, na hata ishara zao hazipo. Wengine ndo mnaanza kuheshimu siku zao na nini, lakini kila siku zikienda watu wanaanza kudharau. Mambo leo siku ya fulani leo, hata sina habari yake, zishatoka. Ndo yule alisema kwenye nani, kwenye kitabu cha Al-Kabair, mtu mmoja akaichukua akaenda akaitengeneza. Sasa hivi unaisikia kwenye baadhi ya redio kama kasida, akaisema wako wapi majabari wale waliotajika, wako wapi majeuri ambao wamesifika, nyumba zao makaburi, hawapo, wametoweka. Aina aljababira, aina alakasira. Nilikuwa nafundisha kitabu cha Al-Kabair, akaipenda sana ile kasida, akanambia hii bwana nakwenda kuiweka kwenye Kiswahili. Kaiweka bwana, imekuwa nzuri kwa kweli. Kwenye kipindi cha redio Furaha tukifanya Ijumaa, wakati mwingine unaiweka, wako wapi majabari ambao wamesifika, wako wapi majeuri fedhuli waliotamka, nyumba zao makaburi, hawapo, wametoweka. Imetulia kabisa. Hal tasma'u lahum rikza, je, unasikia kwao nyatu nyatu, mchakato angalau wa zile viatu vyao. Yani hapa Mwenyezi Mungu anafumba kwamba hata yale mambo makhabari za ndogo ndogo zinazohusu wao hazipo tena. Kwa leo tufike hapa inshallah taala. 2 kasoro dakika 5 hiyo. Kesho tutakuja kuanza sura mpya insha Allah taala, na kama tutapata fursa tutapeana nafasi ya maswali. Kesho tunatarajia tuanze sura gani? Kafi eh? Ndio eh? Haya, insha Allah taala.